Anasamehe dhambi.
Jesus is forgiving sins.
Kwa hivyo wewe ukiwa hapa, hata kama una jambo gumu, usikate tamaa.
So if you are here, even if you have something difficult, do not faint.
Yesu alikuita ili akuokoe.
Jesus called you that he may deliver you.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi awasamehe.
Jesus came to all sinners and that he may forgive them.
Damu yake Yesu inaosha dhambi yote.
His blood is washing all sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus Christ.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa, inaosha dhambi yote
Surely, it washes all sins
akubalie na kutii.
to all those who agree.
Bwana akanisamehe na haleluya kabisa.
So the Lord forgave me. Hallelujah. Surely.
Wewe una lipi gumu ambalo limeshindikana?
So what difficult thing do you have in your life?
Hata lile gumu ambalo halijakuwa litakuwa.
That very difficult thing that's not yet done, it will be done.
Ujaliwe kusikiliza na kuamini.
If you are unable to listen and to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutoficha unyonge wako, kama pastor alivyoshuhudia juzi Jumapili.
And not hiding all your weaknesses. Exactly as Pastor testified to us, I looked at her.
Nilimwangalia nikasema haleluya.
Hallelujah.
Kweli ni Roho wa Mungu anafanya kazi kwa waumini.
Surely the Spirit of God is working with human beings.
Amen.
Amen.
Yesu alisema, mimi sionei haya Injili, ni uwezo wa Kristo uletao wokovu.
Jesus said, I'm not ashamed of the gospel. It is the power of God that brings salvation.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Ndio ukiwa humu ufikii wokovu wa Mungu, ni wewe hujaamini la Kristo Yesu.
That's why when you are here and you're not able to accept the salvation of God, it is you who has not believed in the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe hujaamini la Mungu.
It is you who has not believed the word of God.
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because signs follow them that who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
In my name they'll cast out demons and they'll speak in new tongues.
Watasema kwa lugha mpya.
They'll speak in new tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Watasema kwa lugha mpya.
They'll speak in new tongues.
Ndio msiwe humu mkawa watu wakata tamaa.
That's why you should not be here, but then people are fainting.
Na pepo asikwambie umechelewa.
And the devil should not tell you that you are late.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Getting late in getting something does not mean you have missed it.
Ni umechelewa, ni madamu uko kwa njia ile ile wengine waliifuata mpaka wakafikia kuokoka,
It's only that you are late. But provided you're on the right way, the same way that other people follow and they were able to be delivered.
nawe ifuate njia hiyo hiyo, hujafikia baraka.
And then you also follow the same way, you'll be able to access blessing.
Angalia wale wanaoshuhudia wamefikia mema, walipitiaje?
Look at those who are testified that they got the good thing. How did they go?
Walikuwa na fedheha kama wewe, walikuwa hawana mbele wala nyuma kama wewe, lakini walifanyaje?
They had dismay like you. They were destitute just like you. But then what did they do?
Kwa uchache wao na kwa dhiki yao
With the little they had, and through their tribulation, they were serving God.
walimtumikia Mungu. Kwa 100 ile, kwa 50 zao zile, hawakuona wanapoteza, walitumikia Mungu wa mwanzilishi.
With the 100 shilling they had, with the 50 shilling they had, they never saw that they were losing. They were serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye anasema si dhalimu, hata sahau kazi ya mtu.
And he says that he's not corrupt. He'll never forget your work.
Amen.
Amen.